Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Thank you Holy Spirit. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana, mengi sana. Anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili adhama. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. We glorify your name, Father. We give you all the glory. We give you all the honor. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako, tunakushangilia. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi, makofi mengi kwa Yesu. Rikabosai. Tuko hapa kwa ajili yako tu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Tuko hapa kwa ajili yako tu. Asante Roho Mtakatifu, maana umetuatamia. Tuko hapa kwa ajili yako tu. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kutufundisha. Tuko hapa kwa ajili yako tu. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kutubadilisha. Asante Roho Mtakatifu, unakwenda kutuisha tena. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Put your hands together for Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Usichoke kupigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Tunamshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yako sikustahili, nimechaguliwa kama mtu yoyote tu mahali hapa anaweza kuchaguliwa kusimama kwa ajili ya kufikisha ujumbe, na tunaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atufundishe, atubadilishe, atuhuishe, atuonye. Nani yuko tayari? Haleluya. Naomba uweke moyo wako kuwa tayari, fungua moyo wako kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia nipo kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu Jehova Wed kwa ajili ya siku ya leo. Ametupa siku nzuri kabisa kuhudhuria katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka unapohudhuria madhabahu ambapo Mungu aliye hai anayeishi yuko mahali hapo, maana yake ni kwamba hautoki kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haubaki kama ulivyokuwa, lakini tu uelekeze moyo wako kwa ajili ya kupokea. Fungua moyo wako, nafsi yako isiwe na tangatanga huku na huku, unawaza lile na lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kila mmoja awepo mahali hapa. Amen. Naamini kwamba wote hatusahau kwamba misingi ya huduma hii ni utii, utakatifu na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitafakari sana misingi hiyo ama nguzo hizo, utatambua kwamba utamuona Mungu ukijitahidi kutembea katika hayo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona Jehova Wed ukijitahidi kutembea katika utii, ukijitahidi kutembea katika utakatifu, ukijitahidi kutembea katika upendo, ukidhamiria kutembea katika nguzo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu, utii na upendo. Kwa hiyo tuna somo ambayo tumepewa ni message, na haya ni maelekezo. Kwangu mimi nimeyachukulia kama maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ambayo lazima mimi Neema binafsi niyafuate, na naamini na wewe utachukua message hii kama message yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wanaotazama maeneo mbalimbali kupitia vyombo na mitandao ya kijamii, chukua message hii from heaven, kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba ni maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Na zingatia kwamba hii ni ibada ya kwanza, kwa message ya kwanza baada ya kuvuka mwaka mpya. Kwa hiyo chukulia kwamba ni maelekezo ya kutembea nayo mwaka mzima huu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja anakumbuka message ambayo tulipewa kwa ajili ya mwaka mpya ya kwamba Mungu anakwenda kutufanyaje? Kututembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanapokuja maelekezo ya namna hii baada ya ile message ni ya kuyachukua. Usiwe msikilizaji tu, lakini uwe msikiaji. Mwambie jirani yako, usiwe msikilizaji tu, lakini uwe msikiaji. Anayesikia yuko tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Anayesikia anadhamiria kutembea katika ile message. Anayesikia yuko tayari kuanza hatua baada ya kupewa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Anayesikia anatamani, anadhamiria, anatamani kutembea kwenye ujumbe kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Anayesikia anamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie katika hili hapa, mimi nimeshindwa. Katika hili hapa nimeshindwa kwa uwezo wangu. Anayesikia anakuwa yuko tayari. Hivi Roho Mtakatifu anavyoongea nasi wakati huu, anayesikia anatamani kwamba natamani, na Roho Mtakatifu anaona kiu ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkumbuke yule toashi. Wanataka kuniambia ni watu wangapi ambao walikuwa wanasoma, wanafungua Torati wanasoma, lakini Roho Mtakatifu kwani alimtuma Filipo kwa yule toashi? Alikuwa na kiu. Heri wenye kiu, heri wenye njaa, maana hao watashibishwa. Roho Mtakatifu anatafuta watu ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utayari huu unasababishwa na nia ya mwanadamu personal, nia binafsi kwamba nakwenda kanisani kutafuta maelekezo ambayo Mungu anataka nitembee katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia babangu akiwa anaambia kanisa liko nyumbani. Sema kanisa liko nyumbani. Anasema ni siku chache sana mtu anahudhuria kanisani. Yaani katika siku 7 unahudhuria siku moja tu ya Jumapili. Kwa mwanadamu maisha yake, mwenendo wako, hatua zako, tabia zako, muonekano wako, mahusiano yako na Mungu, jichunguze, kwa sababu muda mwingi uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kanisani Jumapili kutaka kujua Mungu anatufundisha nini, ni kitu gani, wapi ni improve. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu ni nani? Kueleweshwa zaidi kwa habari ya ukuu wa Mungu, kujua zaidi uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maisha mengi yako nyumbani, maisha mengi tuko kazini, maisha mengi tupo kwenye mihangaiko mbalimbali. Mienendo yako, hao ndo Mungu anakuangalia zaidi. Unaweza kujipima zaidi katika siku hizo, maana maisha mengi tuko majumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dadi anasema kwamba message inasema watch over yourself. Watch over yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ama jichunguze, jitazame, chunguza hatua zako za rohoni. Jitazame. Upo katika mahusiano na Yesu Kristo. Katika mahusiano hayo, angalia, jiangalie, kuna kitu gani ambacho kimeshikamana na wewe ambacho kinasababisha mahusiano yako na Mungu yawe ni mahusiano ambayo ni dormant. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari cha somo la leo, watch over yourself. Check yourself. Jichunguze katika mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jichunguze katika mahusiano yako na Yesu Kristo. Anasema katika mwaka huu wa utembeleo wa kimungu tunatakiwa kujichunguza maisha yetu, kuchunguza tabia zetu, kuchunguza mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tujichunguze kila wakati katika mahusiano yako na Kristo. Ni kitu gani ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu ambacho kimeshikamana na wewe? Ni kitu gani ambacho ni tabia imekuwa kama ni mazoea, lakini unajua kabisa hichi kitu Mungu hakitaki. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu Mungu hakipendi. Ni tabia ya namna gani? Ni kitu gani kigumu? Ni kitu gani ambacho kwa binadamu alivyo, Mungu alivyotuumba, unajua kabisa kwamba hichi kitu nafanya, lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema we need to watch over ourselves. Lazima tuishi mwaka huu tuwe watu wa kujitazama, watu wa kuchukua tahadhari, watu wa kujua kabisa, wa kuchukua hatua kwamba hiki kitu kinanikosanisha na Mungu, hiki kitu natakiwa kukiacha. Bwana Yesu asifiwe. Tambua na kumbuka kwamba Mungu anatafuta mahusiano. Sema mahusiano. Mungu anatafuta mahusiano na mwanadamu, mahusiano yaliyo hai, sio mahusiano ufu. Anasema Wakristo wengi tumeishi na wokovu wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa mazoea. Maana yake wokovu hakuna moto. Wokovu hakuna moto, moto katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama tumezoea, tuliokoka miaka ile tumezoea, kama tumezoea vile. Kwa hiyo kuna vitu tunatembea navyo ambavyo tumeona kama ni kawaida, tunaishi tu ili mradi siku zinakwenda. Anasema tujichunguze ni vitu gani ambavyo vinaleta shida kati ya mahusiano yetu sisi na Mungu, kati ya mahusiano yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafurahisha kuwa na tamanio la kukua kila siku. Inafurahisha kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Inafurahisha, unaona kabisa kwamba hapa hichi ninachokifanya si sawa, tabia hii si sawa. Kwa hiyo tunakuwa na maisha ya wokovu ambao ni dormant, kwa sababu hatutaki kubadilika, hatutaki kuacha, hatutaki kuachana na wokovu wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati nawaambiaga watu, Yesu hakuja duniani kwa sababu ya kuleta utajiri, kwa sababu ya kuleta mali, kwa sababu ya kutupa afya, kwa sababu ya kutupa nini. Lazima tuishi kwenye key message. Lazima tuishi kwenye lile jambo ambalo Yesu alikuja kwalo duniani. Alikuja kurejesha mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika. Kwa hiyo Mkristo anapoishi duniani, tambua kila itwapo leo unatakiwa kuwa moto kwenye mahusiano kila panapokucha. Bwana Yesu asifiwe. We have our friend. Na rafiki yetu ni Roho Mtakatifu. Una mahusiano gani na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni mtoto wa kusikia? Roho Mtakatifu aache kuongea, haachi kuambia unataka kukosea, haachi kuambia usiongee hili, haachi kuambia tabia hii ni mbaya, haachi kuambia unafanya dhambi, haachi kukwambia. Una mahusiano gani na Roho Mtakatifu? Mungu anatafuta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hubiria wengine, imba wengine wafunguke, fanya kazi, pata fedha, ama una mali kiasi gani, lakini Mungu anajali mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mahusiano, anatafuta urafiki na mwanadamu. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa sababu mnatenda niwaamuruyo. Lile neno alikutamkwa tu kwamba unapookoka, unapoendelea kuishi, ni kwamba tu unakuwa rafiki wa Mungu automatically. No. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Unapotenda anayokuamuru, anasema anapenda sana maagizo ya Mungu, anapenda sana sheria za Mungu, anazichukulia kwamba ni amri, anazichukulia kwamba ni sheria. Maagizo ya Mungu Daudi akachukulia kwamba ni sheria. You become a friend kwa sababu ya kutii anayekuamuru, kwa sababu ya kutembea kwenye hatua zake. Kama ni kwenda kushoto, nenda kushoto, usiende kulia. Kama ni mzungumzaji na kupitia maneno yako unafungua milango, anapokuonya kwa hilo unatakiwa kufuata. Unaposhindwa kufuata, mwambie Roho Mtakatifu, nipe neema ili niachane na hii tabia, maneno yangu hayawapi neema wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unashindwa kuzuia siri ya kwamba unaposikia jambo wewe ni kulitangaza tu, mwambie Roho Mtakatifu, pambana. Roho Mtakatifu anataka watu wanaopambana kutoka mahali. Mungu hawezi kukusaidia kama hujachukua hatua, kama huna hiyo dhamira. Na ndio maana akasema lazima uwe na kiu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye tamaa, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye uzinzi, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye umbea, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye mashimo mbalimbali. Yuko kwenye shimo, je, una kiu ya kutoka? Je, unatamani kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa na wokovu wa mazoea. Kila siku watch over yourself, angalia hatua zako, angalia hatua zako, uwe shapu kutubu unapokosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimewaandikia ninyi watoto wadogo ili ya kwamba msitende dhambi. Lakini anasema lakini mtu akitenda dhambi akumbuke kwamba tuna mwombezi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Akumbuke tuna mwombezi kwa Baba. Maana yake ni kwamba wewe kama mwanadamu unapotenda dhambi, kumbuka kwamba kuna mwombezi.
Angalia maisha yako ya kiroho. Ni kitu gani kimeshikamana na wewe? Ni kitu gani kimeshikamana na wewe? Mungu anatafuta mahusiano. Anatafuta mahusiano. He is a loving father. Ni baba anayetupenda, na ndio maana anatuonya, anaturekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Anatubeba tunapoanguka, anatubeba. Kwa sababu baada ya kuanguka unatafuta namna ya kunyanyuka. Baada ya kuanguka huanguki kwa lala flat. Ukishaanguka unatafuta namna ya kunyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama anaweza kumnyanyua mtoto aliyenyanyuka, sembuse babako aliye mbinguni, aliyekuchora katika vitanga vya mikono yake, kuta zako ziko mbele yake daima, yuko tayari kukunyanyua. Haleluya. Mungu anapenda watoto wa namna hiyo. Anataka watoto moto moto wanaojua hapa nimekosea, wanaotamani hapa niendeje, wanaojiuliza maswali, watoto ambao wana muda wa kukaa na kutafakari maisha yao kiroho. Sio watoto waliokaa na kuzoea dhambi, wakazoea uovu, wakaishi kwa mazoea, wakabaki kusema tu ya kwamba niliokoka miaka 20 iliyopita, niliokoka miaka 50 iliyopita, hawezi kuniambia chochote. Atabaki dormant na mbingu itakuwa ni hadithi. Bwana Yesu asifiwe. When you become a friend of God, ni pale unaposikia anapokuelekeza na kufanya, ni pale unapojitathmini na kuelewa nimekosea hapa, ni pale ambapo uko tayari, ni pale ambapo unapenda tu kuwa karibu naye kila saa, unapenda tu kuwa karibu naye kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini pakiwa na mahusiano namna hii, haiwezekani kwamba Mungu bado kuna siku 5 ama siku 14 ama mwezi mmoja Bwana Yesu akutwae. Kama una mahusiano namna hii, patakuwa na alert tu. Mungu hawezi kuacha nafsi yako ikapotea. Atakutengeneza, atakuandaa, utaweka mambo ya nyumba yako sawa sawa. Hizo ndio faida za kuwa na mahusiano ya Mungu. Alikuja kutafuta mahusiano, alikuja kutafuta urafiki, alikuja kutafuta watoto, alikuja kutafuta wanajeshi waliokuwa duniani ambao wanapita kwenye moto lakini bado tu, wanapita kwenye shida lakini wapo tu, wanatafuta mahusiano, wanataka kupona, ugonjwa hujaondoka, lakini kwa sababu tu wanatafuta mahusiano, Mungu anawatafuta hao, anawatafuta hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio utakatifu. Anatafuta mahusiano. Mwingine anatafuta magari, mwingine anatafuta majumba, mwingine anatafuta fedha, mwingine anatafuta nini. Na ndio maana unaona hata kanisa la namna hii watu wanakuwa ni wachache tu, kwa sababu everybody is after the things of this world. Kila mmoja anatafuta mambo ya dunia hii. Wanapohubiriwa mahusiano inakuwa ni ngumu kukaa pale na kuvumilia. Inakuwa ni ngumu kukaa na kuvumilia na kusubiri wakati wa Bwana, kwa sababu Bwana anatafuta mahusiano, anatafuta mahusiano, lakini wao wanatafuta vitu vya dunia hii. Hawezi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watch over yourself. Bwana anataka nini kwako? Ungefungua kitabu cha Mika pale. Fungua Mika, Mika 6:8. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Amekuambia, mwanangu, nitatembea na wewe, nitakutembelea. Huu ni mwaka wa mtembeleo wa Mungu, nitakutembelea. Hii ni message ya kwanza kabisa baada ya mwaka kuanza. Anasema nitakutembelea, lakini natafuta mahusiano. Nitakutembelea familia yako, but watch over yourself. Nitatembelea ndoa yako, but watch over yourself. Nitatembelea kazi yako, but watch over yourself. Just watch over yourself. Unataka mtembeleo wa kimungu na hugutuki namna ya kurekebisha maisha yako, utamuonaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Baba akiroho anasema tunahitaji mtembeleo wa kimungu, lakini je, tunaishije? Ni kitu gani ambacho ni kigumu kwako? Anasema iko nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu. Maana yake nini? Mungu hakumuumba mwanadamu mpumbavu. Sema, Mungu hakumuumba mwanadamu mpumbavu. Mungu hakumuumba mwanadamu asiyejiweza. Mwanadamu ana ufahamu, mwanadamu ana macho, mwanadamu ana masikio, mwanadamu ana pumzi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ana dhamira ndani yake ambayo inamshuhudia kila wakati. Mwanadamu ana miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumuumba mwanadamu aliye mpumbavu, akaweka nguvu ndani yake. Una pumzi ya Mungu ndani yako, una uungu ndani yako. Maana yake ni kwamba kuna vitu unajua kabisa hichi ninachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Nafsi yako inakushuhudia, dhamira yako inakuambia hichi unachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hicho kitu ukikiendekeza kinavunja mahusiano yako na Mungu. Unakuwa na Mkristo aliye dormant katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nguvu itendayo kazi ndani yako. Una uwezo ndani yako, una uwezo wa maamuzi ndani yako. Dadi anasema tumeishi kwenye vitu ambavyo vinatutenga na uwepo wa Mungu kwa sababu ya visingizio vya weakness. Anasema kuna watu wanaishi na uovu kwa sababu ya visingizio vya weakness. Anasema katika mahusiano, that is not an excuse. Huwezi kumlazimisha Mungu kukua kama unavyotaka, kwa sababu huwezi kumlazimisha Mungu kupendezwa na tabia ulionao, tabia ambayo haifai mbele zake. Mungu anabakia kuwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi una tabia ya kupepeta maneno. Anasema mimi huu ndio udhaifu wangu wa kupepeta maneno, mimi ndio udhaifu wangu uko hapa. Anasema huwezi kumlazimisha Mungu kuwa na mahusiano ya karibu na wewe eti kwa sababu anajua wewe una weakness. Anasema hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nguvu itendeo kazi ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ana uwezo wa kuanza kupambana na hali ambazo ni shida katika mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kuchukua hatua. Una uwezo wa kuamua. Ndio maana Yesu katika ile birika alimuuliza yule bwana aliyekaa miaka 38, akamwambia unataka nikufanyie nini? Lakini kwa macho ya kibinadamu Yesu alikuwa anaona kabisa huyu anahitaji kuponywa, na ndio maana amekaa kwa miaka mingi, lakini bado akamuuliza unahitaji nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu. There is no excuse. You have power. Una uwezo wa kuanza kupambana, kufarakana na njia ambazo hazimpendezi Mungu. Akafika mahali akasema kama kuna mambo unaona kwamba yako juu ya uwezo wako, ita neema ya Mungu. Ita neema ya Mungu. Mwambie Mungu, naomba neema ya kutoka hapa. Be sincere before God. Uwe mwazi mbele za Mungu. God is your father. Be sincere before him. Bwana Yesu asifiwe. Be sincere before him. Kuwa mwazi mbele za Mungu. Ongea naye kama mtoto na baba. Baba, nina shida hapa. Baba, nina shida hapa. Kuna mambo huwezi kumweleza mwanadamu mwenzako, lakini mbele za Mungu nenda kamwambie, nimepambana, nimeshindwa kutoka, omba neema ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akamwambia Paulo, anasema neema yangu inakutosha. Maana yake ni kwamba aliomba na kuomba na kuomba, kitu kimeng'ang'ania pale pale. Unaomba na kuomba na kuomba, shida iko pale pale. Kuna kitu tu ambacho kipo ndani yako, it is hunting you, kinakuinda kila unapopiga hatua, kila unapokwenda kitu kinakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama jambo liko juu ya uwezo wako, mwambie Bwana Yesu, naomba neema ya kutoka. Hakuna aliomba neema akaacha kupewa neema. Kumbuka kwamba neema ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni uwezo wa Mungu. Neema ni uwezo wa Mungu. Kuna watoto wa Mungu wamebeba vitu ndani vinawaumiza. Vinawaumiza. Kuna vitu umeomba havitoki. Kuna vitu umeomba havitoki. Sasa peleka kwa mtu mwenye mamlaka wa juu yako. My dear, usikae na vitu ukafa ukawa dormant. Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu, ni mtakatifu ni mtakatifu, ni mkuu ni mkuu, hapatani na uovu, hapatani na uchafu, hapatani na njia mbaya. Hauwezi kumbadilisha Mungu akaishi kama unavyotaka wewe. Ni wewe kutafuta msaada tu. Mwaka wa utembeleo kimungu. Baba yetu wa kiroho anasema waambie watoto wa Mungu wajichunguze. Watch over yourself. Usivuke na mambo ya mwaka jana, mambo ya mwaka juzi, tabia ya miaka 10 iliyopita unatembea nayo.
Na ndio maana mahali pengine ukisikia Mungu anaongea useme Mungu anaongeaje? Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu ni nani? You know nothing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna option mbili. Jambo la kwanza, kumbuka ipo nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna mambo unaweza kupambana, ukapambana, ukapambana yakaondoka. Lakini kuna mambo ukipambana inashindikana. Kumbuka kuita neema ya Mungu ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey, Daudi akasema, anasema dhambi yangu i mbele yangu daima. Dhambi yangu i mbele yangu daima. Nikipita huku inaniandama. Nasikia kabisa nimekukosea. Nasikia kabisa nimekukosea. Huyu ni mtoto wa Mungu ambaye alikuwa macho wakati wote. Alikuwa macho wakati wote. Anajua hapa nimekosea. That is number one sign ya mtoto wa Mungu wa Kikristo. Unapona umekosea na dhambi ile iko mbele yako daima, maana yake ni kwamba unaambiwa tubu, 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 lakini unapokosea ukaendelea kuishi hivyo hivyo, maana yake ni kwamba huna mahusiano na Mungu, ama yalishakuwepo ukavunja mahusiano. Alishakuelekeza ukufuata, alishakuelekeza ukutii, anaachana na wewe na utamsikia tena Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyo ndani yako, mambo yameshindikana. Kuna watu wana mamlaka ya kiroho. Mwambie jirani yako, kuna watu wana mamlaka ya kiroho. Ni kitu gani kinakusumbua? Kitu gani kinakuhangaisha? Tabia gani imeshindikana kutoka? Tabia gani imeshindikana kutoka? Nenda kwa baba yako wa kiroho mweleze. Dadi, mimi nasumbuliwa na 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoongea naye, he is representing God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona wakati mwingine naomba, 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 hata wakati mwingine Roho Mtakatifu anapoongea huwezi kuelewa. Hata wakati mwingine unasema hivi, naomba mpaka nimeomba sana sana. Ukikutana na mtu mwenye mamlaka ya kiroho anaweza kuambia neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ana mamlaka katika ulimwengu wa roho, ukaanza kuona mabadiliko baada hapo, taratibu taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulipokuwa unaomba, kuna wakati Roho Mtakatifu alikwambia it is over, lakini ukuelewa wala ukusikia. Sasa unaenda to a person anayeonekana kwa mwili wa damu na nyama, anakuambia my daughter, this is over. It is over. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umesikia, unapata nguvu mpya kuendelea mbele. Watch over yourself. Watch over yourself. Chunguza maisha yako. Daudi akafika mahali akasema, mtu anafaidi nini kuishi maisha ya dhambi? Mtu anapata raha gani kuishi maisha ya dhambi? Hata Mungu pia hatapendezwi kuona Neema anabaki kwenye tabia ile ile miaka nenda rudi. This is the new year. Huu ni mwaka mpya. Watch over yourself. Bwana Yesu asifiwe. Watch over yourself. Naomba tufungue neno hili. Yeremia 14. Yeremia 14 7 mpaka 9.
Yeremia 14 mstari wa 7 mpaka wa 9 unasema, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi.
Ishi hapo hapo. Ijapokuwa maovu yetu yametushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hakuna anayetenda uovu asijue kwamba hapa anatenda uovu. Akasema kuna vitu Mungu ametupa ni mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nafsi yako ni shuhuda. Nafsi yako inakushuhudia kwamba hapa anatenda uovu. Nafsi yako inakushuhudia kwamba hapa anasema uongo. Nafsi yako inakushuhudia kwamba hapa naiba. Nafsi yako inashuhudia ya kwamba hapa unatamani. Nafsi yako inashuhudia uovu, inakushuhudia. Kumbuka mtu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ni shuhuda namba moja. Anasema macho yako ni shuhuda, miguu yako ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ni shuhuda kwamba namkosea Mungu.
Maovu yetu yametushuhudia, lakini utende wewe Bwana. Ijapokuwa maovu yetu yametushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwangu ni kwingi, nimekutenda dhambi. Be sincere before God. Mwambie jirani yako kuwa muwazi mbele za Mungu. Hakuna jambo ama kitu mwanadamu atafanya cha kumkosea Mungu ikawa ni siri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kupiga hatua za kiroho? Unataka kwenda mbele? Watch over yourself. Hata kama utasoma neno kiasi gani, hata kama utakuwa muombaji wa kiasi gani, lakini kama kuna mambo hutaki kuachia, tambua kwamba mahusiano yako kati na Mungu ni shida. Akatoa mfano mmoja, akasema kwamba watu wanaweza kuishi ndani ya nyumba, mtu na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo inawezekana kuwa inaonekana ni ndoa kwa nje, lakini kiuhalisia ndani hakuna ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa nini? Anasema inawezekana watu wakawa wanaishi kama mume na mke, lakini kuna mmojawapo hapendezwi na mambo anayofanya mwingine. Yamkini kuna mmoja kati ya hao ana misimamo yake, kuna mmoja kati ya hao anafanya mambo yasiyompendeza. Kwa hiyo inaleta shida kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema watu hawa watakuwa wanalala nyumba moja, wanakula chakula pamoja, wanavaa, wanatoka, wanaonekana ni wanandoa, lakini anasema kiuhalisia hakuna ndoa. Kiuhalisia ile ndoa ambayo ilikuwepo kabla watoto hawajazaliwa haipo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu hawa hawana mahusiano, hawana mahusiano ya kindoa, kwa sababu mmoja wapo hakubaliani na tabia za mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watafika mahali wataamua kuishi tu, wataamua kuishi tu, kwamba sasa huyu anasema sasa nimeshaoa, ngoja nikae tu. Mwingine anasema sasa nimeshaolewa, ngoja niishi tu. Mwingine anasema naishi kwa sababu kuna watoto tu. Kwa watatoka nyumba moja, lakini hakuna ndoa. Kwa maana nyingine hakuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndivyo alivyo mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kuna mambo tunafanya ambayo yanaleta shida kwenye mahusiano. Jichunguze unavyosikia sauti hii ya Roho Mtakatifu. Jichunguze kuanzia sasa, maisha yangu mimi naishije? Nafsi yako inakushuhudia ya kwamba mimi ninapoondoka tu baada ya ibada, maisha yangu uko nje yako hivi. Akafika mahali akasema ifike, itambulike tu kwamba tunakuja kanisani kutafuta Mungu anasemaje, ili tuweze kutembea katika hayo. Tunakuja kuchukua maelekezo kanisani. Akasema kuja kanisani hakuna tija kama utakuwa unakuja kanisani alafu ukitoka kanisani una maisha yako mengine, haina faida kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haina faida kuja kanisani. Kwa maana yake ni kwamba unapokuja kanisani uwe na nia ya kuja kuchukua materials, uje kuchukua nondo. Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie katika hili. Unapokuja kanisani unakuja kufanya nini kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kufanya nini kanisani? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, bado kuna ndoa ama hakuna ndoa? Are you a wife to Christ Jesus? Oh, who are you? Are you just a girlfriend? Who are you before Christ? Bwana Yesu asifiwe. Je, ndoa yako na Mungu bado ipo? Ndoa yako na Yesu Kristo bado ipo? Ile intimacy. Tunasema, anasema kitu kinachoitwa intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa ambayo kuna misimamo tofauti, kuna mmoja hakuelewa, haelewani na haiko kukubaliana na yanayofanyika, anasema ile intimacy inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kwa mtoto wa Mungu. Yale mahusiano ya karibu, yale mapenzi ya karibu, kula kuivana kwa karibu, yale maongezi ya mtu na rafiki yake hautayasikia tena, kwa sababu kuna kitu umekishikilia hujataka kukiachilia. Na Mungu katika utakatifu wake amebaki kwenye kiti cha enzi, maana anasubiri Neema abadilike, anasubiri Ana abadilike, anasubiri Nana ajichunguze, anasubiri Prosper ajichunguze, ageuke, akaache njia zake mbaya, ili kwake awe baba, ili kwake awe Mungu, na yeye awe Bwana Yesu asifiwe. This is a new year. This is a new year. You want to see God? Check your ways. Check your environment. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, uwe mtu wa kujishtukia. Tunatamani kuwa moto kila wakati. Tunatamani tunapopiga magoti, unaposema Baba katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu huyo hapo anasema mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Hamjawa rafiki zake kwa sababu ya kuomba sana, hamjawa rafiki zake kwa sababu ya kutoa sana, hamjawa rafiki zake kwa sababu ya kuvaa nguo na kupendeza. Mnakuwa marafiki kwa kutii awaamuruyo. Kutembea katika njia za Mungu. This is personal. This is not about family. This is not about husband and wife. It is all about yourself. Yourself. Wewe peke yako. Wewe peke yako. Mahusiano yako wewe mwenyewe. Kama kuna mtu bado unampetipeti, umemweleza habari za Yesu hataki kubadilika, bado unampetipeti, naomba sana uanze kuachana naye, kwa sababu kweli alishaisikia. Achana naye, kwa sababu the more unampetipeti na kuendelea kumpress press, atakutoa kwenye njia, kwa sababu hatakubaliana kirahisi. Mwambie Bwana Yesu, nimekukabidhi huyo, naangalia njia zangu, naangalia matendo yangu, naangalia moyo wangu, naangalia mahusiano yangu. Roho Mtakatifu nakuhitaji. Roho Mtakatifu, omba kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Intimacy, very important. The work of prayer is not your work. Kazi ya maombi sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kazi ya maandalio ya moyo, lakini kazi ya kuomba sio kazi yako. Lakini intimacy ikipotea, kazi ya kuomba inageuka kuwa kazi yako. Maana ufahamu wako unaanza kuomba, unaanza kupata imaginations, unaishi kwa kupitia matumaini ya moyo wako. Maana moyo wako unakuambia hiki acha tu, kitaisha, hii tabia itaisha, usiwe na wasiwasi, itaisha, bila kujua kwamba adui alishatamia moyo wako, anakupa matumaini yasiyofaa. Unapoendelea kuishi ukaona kila kitu hakiondoki, watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanamwacha Yesu, wasigundue kwamba kuna mahusiano yalivunjika kati yake na Roho Mtakatifu. Daudi akasema, tumaini lako liwe kwa Bwana. Don't believe in yourself. Sio moyo wako uongee na wewe. Nini kitu gani? Ni nani ameongea? Roho Mtakatifu ameongea. Kama Roho Mtakatifu ameongea, tumaini langu nitaweka hapo. Sio moyo wangu umeongea, sio fahamu wangu umeongea, sio macho yangu yameongea. Tumaini langu ni kwa Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoluzi ile intimacy, yale mapenzi ya kushikana ya karibu, mambo mengi ya ajabu yanatokea. Unauenda kuendelea kuishi maisha ya uovu na uone chochote cha kushangaa, uone kama kuna shida yoyote. Unaona is a lifestyle, unaona is a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliye kiongozi wako, aliye kiongozi wako, aliye mwalimu wako, anayekuelewesha, anayekufundisha, anayeongoza hatua zako, anayekufunulia siri za mbinguni, ulishavunja naye mahusiano. Ukishavunja mahusiano inakuwa shida nyingine. Angalia njia zako, unakosea wapi? Unakosea wapi? Je, una wivu? Unakosea wapi? Je, umeshindwa kutii maelekezo? Unakosea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, unajihesabia haki? Unakosea wapi? Haleluya. Haleluya. Ipo neema. Bado ipo neema. Kuna mtu amekata tamaa mahali hapo, amekata tamaa, bado iko neema. Kuna mtu amepambana kutoka kwenye kifungo cha aina fulani, unapambana. Je, umeshindwa kutoka? Bado iko neema, bado iko nafasi, bado liko tumaini, bado Yesu yupo anasubiri kumwambia nisaidie. Kama Petro aliponyosha mkono akamwambia nisaidie, ninazama, nisaidie, ninazama, nisaidie. Yesu akaona huyo mtoto ananipenda, akaona huyo mtoto ananitenda, huyu ataweza kuwa msingi wa kanisa. Akachukua mkono akamnyanyua. Ameona juhudi, ameona hatua, ameona uthubutu, ameona dhamira, ameona uthubutu, ameona commitment. Where's your commitment? Kuna watu ambao kwa miaka mingi iliyopita, he's very good. Lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ni sasa. Ile furaha ya Roho Mtakatifu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongeleshwa sasa. Bado Yesu anaongea mpaka sasa. Bado anafundisha mpaka sasa. Bado anashauri mpaka sasa. Are you enjoying the presence of the Holy Spirit inside you?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka unapokosea unakimbia kupiga magoti, unajigaragaza, unasema nimekosea, naomba unisamehe, nimekosea, naomba unisamehe. Anapenda kutembea na watoto kama hao. Unapotubu unaanza upya. Unapotubu unaanza upya. Unakuwa na ile commitment ya kwamba natamani nisikosee tena, ingawa makosa yapo, lakini unapotamani usikosee tena, atakusaidia usikosee. Hakuna mtu anayeweza kuishi kwa nguvu zake ya kwamba mimi siwezi kutenda dhambi, mimi ni mtakatifu, mimi ni mkamilifu. Kitu kama hicho hakipo. Na kama utathubutu kusema namna hiyo ndani ya moyo wako, kuna siku Mungu ataondoa uwezo wake kukujulisha tu kwamba without me you cannot do anything. Without me you cannot have a holy life. Huwezi kuishi maisha matakatifu bila mimi, my dear. Bwana Yesu asifiwe. Check your ways. Je, ni mnung'unikaji? Check your ways. Unakosa shukrani mbele za Mungu? Check your ways. Kuna vitu huwezi kuvisema mbele za Mungu, lakini unasema hichi kitu, this thing is hunting me. Lakini kuna baadhi ya vitu vinaendelea kumwatamia mtu kwa sababu hajataka kutoka. Yule mtu angemwambia Bwana ya kwamba niache tu, ninasubiri birika, niache kwa sasa, Yesu asingemuinua kwenye kitanda. Huo ni mwaka mpya. Haya ni maelekezo. Check your ways. Watch over yourself. Bwana Yesu asifiwe. Watch over yourself. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha. Kila mmoja anajua neno hili. Amen. Nasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha. Je, ni nani awezaye kujua? Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye anaichunguza mioyo. Anaichunguza mioyo. Sema anaichunguza mioyo. Anauchunguza moyo wako wewe binafsi uliyekaa kwenye kiti hapo. Anauchunguza moyo wako na kukulipa sawasawa na matendo yako. Sema ananilipa sawasawa na matendo yangu. Unapenda mtembeleo wa kimungu? Watch upon your ways. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Kuna vitu vingine mtu hajui kama ana shida hiyo. Mwambie Mungu, chunguza na moyo wangu, uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea hivyo sijihesabia haki kwamba mimi ni mtakatifu, mbona sina shida yoyote. No. Mwambie Roho Mtakatifu, chunguza moyo wangu, nafunua moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina shida hii, mimi na shida hii, mimi na shida hii. Kinachokosi watu wengi ni kutokuwa wazi mbele za Mungu. Ni kuongea na Mungu kama Mungu anaitisha. Is our Father. Nenda mbele za Mungu, jifunue, mwambie Mungu, alafu mimi nafanya hiki, alafu na tabia hii, naomba nisaidie nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akafika mahali akasema, mtu unaendelea njia zako za uovu za zamani, halafu unataka mtembeleo wa kimungu, utaupata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama wewe ni mmoja wapo kama mimi ambaye tulipokea neno la unabii mwaka mpya 2025 kwa furaha kama mimi, naomba sana message hii ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ifanyie kazi. Kaa chini, jitathmini. Pambana kujua shida ni nini, kuna shida gani? Na mambo ambayo unajua ninayo, kuwa tayari kutoka kwenye mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye mambo hayo, very important. Naomba mmoja afungue kitabu cha Yeremia 24. Yeremia 24 1 mpaka 7. Bwana akanionyesha, na tazama vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana. Baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yehoyakimu mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana, kama tini zilizotangulia kuiva, Na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wa kwanza anasema Bwana kanaonyesha, na tazama vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana. Dada akaniambia hivi vikapu viwili vya tini vilikuwa mbele ya hekalu la Bwana. Kwa ni kama watu wajao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama watu wajao kanisani. Anasema hizi tini mbovu mbaya sana zisiweze kuliwa. Anasema tunapokuja kanisani kuna watu wamebeba uovu wapo kanisani. Hana mpango wa kubadilika leo wala kesho, lakini yupo kanisani. Ni sawa kabisa, kwa sababu tunakuja kanisani, lengo la Mungu kuweka utaratibu huu ni kuja kanisani kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuja kanisani ili tugeuke. Ni kuja kanisani tuijue kweli. Ni kuja kanisani tumjue Mungu. Ni kuja kanisani tujue njia sahihi ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Maana asema ipo njia ionekanayo kuwa ni nzuri na njema machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni uharibifu. Kwa tunapokuja kanisani tuje kwa nia ya kumtafuta Mungu, kwa nia ya kubadilika, kwa nia ya kugeuzwa. Kwa Mungu akafananisha hivi vikapu viwili kama aina mbili za watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, unapokuja kanisani, ninapokuja kanisani, natakiwa niwe na nia ya kujua Mungu anasemaje. Nimekuja kutafuta kweli ya Mungu. Nimekuja kubadilika. Sitakiwi kuja na nia nyingine yoyote kanisani. Sitakiwi kuja kanisani kwa mazoea. Sitakiwi kuja kanisani kwa mazoea, kwa sababu siku ya Jumapili imewekwa kwa ajili ya kuja kanisani kwa mazoea tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema watu wao wananiabudu bure. Wananiabudu kwa vinywa vyao, wananiabudu bure. Wananiimbia bure, mioyo yao haimbi. Wananitaja bure, mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa maana yake nini? Naweza kuwa nakuja kanisani, lakini nakuja kanisani bure. Nakuja kanisani ni tini mbovu isiyofaa kuliwa. Kwa majengo ya makanisa yamewekwa na watumishi wa Mungu, wamewekwa pale. Mungu anafanya kazi kupitia wao kwa ajili ya kazi moja tu ya kuwabadilisha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wamrudie Mungu, watu wamgeukie Mungu, watu wampende Yesu, watu wamshikilie Yesu, watu watamani kubadilika. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Yesu kuja duniani, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nimekuwa tini mbovu miaka 20 iliyopita, miaka 5 iliyopita, hata sasa ni tini mbovu. Nakuja kanisani kwa mazoea. There is no way kwamba napokuja kanisani kila siku, nimekuja POG miaka yote, nikaendelea kubaki kama nilivyokuja. Hapana. Nikiendelea kubaki kama nilivyokuja, sikutaka kubadilika. You cannot force me to change. Mpaka niamue mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akaacha freedom. Unayemtafuta unamtaka, unamtaka mfuate. Chukua msalaba wako mfuate. Hakuja kutushika mikono tumfuate kwa lazima. Hakuja kutuchapa fimbo tumfuate kwa lazima. Nikijiona kwamba mimi ni tini mbovu isiyofaa kuliwa, kuna uchafu ndani yangu, miaka 20 iliyopita, mwaka jana, mwaka juzi, bado nipo kwenye hatua ile ile. Mbele siendi, nyuma sirudi, niko pale na njia zangu. Kuja kwangu kanisani ni bure. That was the meaning. Uwanda wa kufunguliwa ni kanisani. Uwanda wa kuokoka ni kanisani. Uwanda wa kubadilika ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Siji kanisani kuonekana nimekuja kanisani, no. Nasema kuona vikapu vyenye tini, nyingine ni mbovu zisizofaa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilizofaa kutazamwa. Dada akaniambia kwamba kuna watu tunakuja kanisani tumebeba uovu, maana yake ni kwamba hao ni makazi yetu. You cannot Kanisani kwa sababu ya kunibadilisha. Roho Mtakatifu atanibadilisha. Roho Mtakatifu atanisaidia. Unapokuwa umekaa kanisani, je, unapokea au umekaa tu unasikiliza tu? Unapokea kwa nia gani ya kubadilika? Unapokea kwa nia gani ya kupenda? Unapokea kwa nia gani? Yaani unasikiliza tu au uwe ni msikilizaji au ni msikiaji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa mjinga kuweka siku ya kuabudu. Hakuwa mjinga kuweka siku ya kuabudu. Na watu ambao ni tini njema, Mungu huwa anawaongeza. Sema Mungu anawaongeza. Anasema kwa sababu umekaza kunipenda, nitakuinua na kukuweka palipo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekaza kumpenda, hata kama unaona nina udhaifu, lakini nakaza kumpenda, atanibadilisha tu, atanibadilisha tu, atanibadilisha tu. Nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Umekaza kumpenda. Asema nitamuinua na kumweka palipo juu kwa sababu amelijua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kanisani kutafuta kulijua jina la Yesu, au umekuja kanisani kwa mapambo? The name Christ Jesus has power. Unaijua thamani ya Yesu. Neno linapojaa ndani yako, ile nia ya kumtaka na kumjua na kumwendea ajae ndani yako, anajidhihirisha ndani yako kwamba mimi ni mwenye nguvu kiasi hiki. Asema kwa sababu wamelijua jina langu, nitamtukuza, nitamshibisha. Asema kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu wangu, kwa sababu amekaza kunipenda. Kwa unaweza kuona kuja kanisani lakini humpendi, lakini humpendi. Let me tell you my dear, lugha ya Mungu ya kwamba mwanadamu fulani ananipenda ama Esther ananipenda ama Anna ananipenda ni pale unapofanya maagizo yake. Sio swala la wewe kumwambia Mungu nakupenda, no. Anasema wanaompenda wanafanya maagizo yake, wanafuata sheria zake, wanafuata hatua zake, wanafuata sheria zilizopo. Haleluya! Wanafuata sheria zilizopo, wanatii, wako tayari kwa ajili ya kila kitu. Hao ndio wanaompenda. Akisema ukisifanya hichi sifanyi, wewe ndio unampenda. Sio yule anayekesha kanisani na kuomba kuanzia usiku mzima na akitoka hapo matendo yake ni tofauti. Tulifundishwa somo hapa ya kwamba mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni mapana, na Mungu huyatazama mahusiano hayo katika upana huo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, mpunga mkono namna hii. Ni raha iliyoje kiasi gani? Mungu anatamani mahusiano. Anza mahusiano mazuri na Mungu mwaka huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza kupekua pekua pekua pekua, jipekue pekue tu. Je, wewe ni mtu ambaye unakuja kanisani kwa sababu ya miujiza? Unampenda Jehova kwa sababu alikutendea hiki? Unampenda Jehova kwa sababu alikulisha? Je, kuna siku Mungu alikuvalisha? Au kwa sababu unampenda? Anapokuvalisha, anapokuvisha, anapokufanya ni kama kijana anapotaka kumapproach mwanamke. Sometimes they use these things. Hebu nimpe hiki atakuja. Hebu nimpe hiki atakuja. Yesu anakuonyesha upendo, anakuambia mimi ni upendo, na uchafu wako njoo kwangu, na shida yako njoo kwangu, na tamaa yako njoo kwangu, na hasira yako njoo kwangu, nipo tayari kukubadilisha. Anakuonyesha mimi ni baba wa upendo, nisiyekuwa na ubaguzi, nisiyekuwa na ubaguzi wala uchaguzi wa kila, nisiyekuwa na matabaka. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wameongozana na Petro wakajisemesha ndani yao, wakajisemesha ndani ya mioyo yao, wakasema hakika tumetambua ya kwamba Mungu hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na mataifa nao amewapelekea wokovu, na isitoshe hiyo, na mataifa nao amewapelekea Roho Mtakatifu kama alivyoshushia sisi, na mataifa amewapelekea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema nimetambua ya kwamba Mungu hana ubaguzi, yeyote anayemjia kwa kumwamini anapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Watch over yourself. Angalia hatua zako. Wewe jichunguze tu. Wakati mwingine ulikuwa mtoaji vizuri, Roho Mtakatifu akisema hivi unafanya, akisema hivi unafanya, lakini kuna kipindi ilitokea ikakatika pale. Jiulize mara mbili. Kuna kitu kimeko wapi umekosea? Ukiwa na tabia ya kujichunguza chunguza, kujichunguza chunguza, kiroho utakuwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wanatembea. Kuna watu wanatembea. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wanarudi nyuma. Kwa sababu tabia ama kitu kikiacha kinakomaa.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia ukiacha inakomaa. Aliyeshika bunduki na kuvunja nyumba za watu sahihi, alianza kudokoa shilingi 2 ya mama nyumbani. Alianza kuchukua shilingi 2 ya mwenzake shuleni. Lakini saa hizi anashika bunduki na kuvunja majumba ya watu. Uongo kweli? Tabia inakomaa. Lakini kinapokuwa kimeingia kitu, kama una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, atakwambia mwanangu, kuna shida hapa, tengeneza. Unatengeneza haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zinakomaa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakwenda mbele kwa sababu wanajichunguza, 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 wanajichunguza. Bwana unichunguza, umenichunguza na kunijua. Unajua kwenda kwangu na kuondoka kwangu. Umezitambua na njia zangu zote. Haleluya. Daudi akasema dhambi yangu hii mbele yangu daima. Bwana unioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Watu wanatembea namna hii. Wanaokwenda mbele sio kwamba wakoseagi, lakini wanapokosea wanarekebisha. Wanapokosea wanapambana, wanaingia gharama ya muda, wanaingia gharama ya changamoto ili ku maintain mahusiano yao na Roho Mtakatifu. It's not an easy thing. Sio kitu chepesi. Kinahitaji commitment, kinahitaji maamuzi, kinahitaji utambue uko peke yako na Mungu anakuangalia peke yako. Bwana Yesu asifiwe. If there is somebody you are trying to pull, aende na wewe afuataki, just mwachie. Mwambie Bwana Yesu shughulika naye. Nasonga mbele na wewe tu. Nasonga mbele na wewe tu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wanatembea, wanaanguka, wanasimama, wanatembea. Wanapokosea wanamrudia Mungu, hawamkimbii. Wanaendelea kutembea. Wanaendelea kutembea. Wanapoanguka hawajuti. Wanaambia Mungu, nimekosea hapa, mimi nimeiba. Nimeiba. Mimi nimechukua kitu fulani, nimeiba. Naomba nisamehe. Sio naomba rehema za jumla jumla za kufunika funika. Na ndio muhimu wa personal prayer. Uwe na maombi binafsi. Be sincere before God. Mbona kina mama wanaojifungua unapoenda kule kliniki, mbona haumfichi daktari anayekuja kuchunguza chunguza? Unabakia siri yako wewe na daktari tu. Daktari anajua huyu mama ni mjamzito lakini ana kovu sehemu fulani. Anabakia nalo peke yake. Uongo kweli? Sasa sembuse baba yako wa mbinguni anajua njia zako zote. Anachotaka ni wewe uwe sincere, uwe laini, pondeka. Kuwa na maombi yako binafsi, mwambie Mungu, hapa nimekuja lakini mimi ni mchafu, mimi nina tamaa, nisaidie, nataka kutoka hapa. Usiombe tu naomba rehema zako, naomba rehema zako. Umefanya nini? Mweleze Mungu umefanya nini. Tamani kutoka, mwambie nataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nina shida hapa, natamani kutoka. Mwambie. Kwa kuna watu wanaenda mbele, lakini pia kuna watu wanarudi nyuma. Kwa sababu kilitokea kitu, kuna kitabia kiliingia, kuna kinjia kibovu kiliingia, kina kinjia cha uharibifu kiliingia. Alafu kilipoingia ukakiendekeza, ukakilinda, ukakifunika. Unapoendelea kukifunika, unarudi nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wamerudi nyuma mpaka kuwatoa kule, baba wa kiroho akutoe. Maana unafika hatua hata ukiomba unahisi kama Mungu anisikii. Unahitaji msaada wa kutolewa kama kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wako dormant, they are just there. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, huwezi kunirekebisha. Mimi namuelewa Roho Mtakatifu anaongea na mimi, nikiomba hivi Mungu anaelekeza hivi, huwezi kumrekebisha. They are just there. But spiritually we need improvement. Tunahitaji kufikia kimo cha juu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuhama, kuwaza kama watoto wachanga. Anasema nalipokuwa mtu mzima, naongea kama mtu mzima, nafanya kama mtu mzima, nanena kama mtu mzima, naomba kama mtu mzima, nafanya mambo ya Mungu na jamii nzima kama mtu mzima. Yesu akampendeza Mungu, akampendeza na wanadamu. TB Joshua anasema always good Christians are good citizens. Bwana Yesu asifiwe. Tukue.
Uchanga, na Mungu alituchukulia katika uchanga huo. Lakini tukiishi kama watu wanaojitazama hatua zao, wanaotamani kujua nimekosea wapi nirekebishe, wanaojua kwamba hapa maisha haya sio sawa sawa nirekebishe, watu wanaotafuta, wanaomtafuta Mungu, watu walioko tayari kumtii katika machungu, kumtii katika ugumu, kumtii katika mazingira magumu. Unakuwa kila siku, unakuwa kila siku. Tunakuwa kwa kutii, hatukui kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kwa kutii, hatukui kwa kuomba. Tunahama hatua kwa hatua, tunahama hatua kwa hatua. Usione kama vile Mungu hakuoni. Anasema he is watching over us. Anatutazama, maana tuko kama mianga duniani, ndivyo tunavyoonekana. Katikati ya giza la dunia nzima, wewe ni mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru. Kwa hiyo anapokuwa hata juu, anaona nuru nyingi zinapita pita, anasema jicho langu likikutazama nitakuongoza. He is there, he is there for you. Maanake ukidondoka na kuinua, maanake una njaa anajua, maanake una mavazi anakuvisha. Lakini jambo moja muhimu, anataka mahusiano. Anataka mahusiano. Naamini unanielewa ninachokisema. Fanya biashara, fanikiwa, it is well and good. Una familia nzuri, it is well and good. Lakini mahusiano yako na Mungu yakoje? Linda mahusiano yako. Kuna gharama kwenye kuyatunza mahusiano. Lakini pia katika mahusiano una sehemu yako. Sehemu yako ni kuangalia naishije na babangu wa mbinguni, naishije na Baba. Anasema anataka nini kwako? Ni kwenda kwa unyenyekevu kutafuta haki. Sema haki. Kutembea kwenye haki. Na ndio maana kuna mahali anasema lolote lisilo la haki ni dhambi. Anything not of God is a sin before God. Chochote ambacho sio cha kimungu ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa anasema makosa ni mengi sana kwa Mkristo ambaye analijua neno la Mungu na Roho Mtakatifu anaye. Yaani uwanda wa dhambi umepanuliwa, sio amri 10 zile peke yake. Nyingi. Kwa sababu gani? You have a controller inside you. Akikwambia usiende sehemu fulani ukaenda, ni kosa. Hiyo imeandikwa kwenye amri 10. Akikwambia usile hiki, usile, ni kosa ukila. Unataka kuongea something like joke au kumwambia mtu jambo fulani, akikuzuia usifanye, ukifanya ni kosa. Na ukifanya baada hapo utasikia kuugua sana kama wewe ni Mkristo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Neno zuri, message nzuri, lakini sio tu message bali ni maelekezo. Sema maelekezo. Angalia njia zako. Angalia njia zako. Hebu tusome tu kwa kupitia, tunaijua hiyo Zaburi ya 51. Hebu soma tena. Kila mtu ashike Biblia yake asome hiyo Zaburi ya 51. Fungua tu Zaburi ya 51. Mungu ni mwaminifu, anatupenda. Kumbuka huu ni mwaka wa mtembeleo wa Mungu. Lakini Baba anasema tujichunguze. Tuweke sawasawa mambo ya maisha yetu na mahusiano yetu kati yetu na Mungu. Soma taratibu tu Zaburi ya 51 ile. Soma tu taratibu. Hii ilikuwa ni Zaburi na ni maombi ya Daudi baada ya kuzini na Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe. Be sincere before God. Just be sincere before God. Una mahusiano gani na wenzako kazini? How do you live with them? Anasema ye Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimejua mimi makosa yangu, nimeyajua, ninayajua ninayofanya. Watoto wa Mungu, Mungu hataki dhambi. Mungu anachukizwa na uovu. Watoto wa Mungu, sumu kubwa kati ya wanadamu na Mungu ni uovu, ni dhambi, ni kuishi maisha ya dhambi, ni kuzoea kuishi maisha ya uovu. Hiyo ni sumu kubwa mbele za Mungu, I'm telling you.
Tunaishi, kuna vinyago tumeshikilia. Yamkini ndani yangu kuna vinyago, sijui kuna vinyago vya namna gani. Roho Mtakatifu, nafungua moyo wangu nichunguze. Anasema yeye anaichunguza mioyo. Maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kujua moyo wako una kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Dhambi ni kati ya mtu na Mungu, sio kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kati ya mwanadamu amemkosea Mungu, ni dhambi, sio kati ya mtu na mtu. Mwingine anajua kabisa mimi nasumbuliwa na kiu ndani yangu, kiu ya pombe inanisumbua. Nimeokoka lakini bado na kiu, napambana nayo inashindikana. Nina kiu iko ndani, hamna mwingine anayejua kwamba nina kiu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni dhambi iko ndani, ni shida iko ndani, inapambana na mahusiano ya mtu na Mungu. Hauwezi ukakaa ukaseto, hakuna utulivu, una kiu ndani na kusumbua. Kuna mambo ya siri, unajua mambo haya mimi najua tu. Ndio maana nasema dhambi sio kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasukumwa na kiu mpaka wanarudi kwenye uovu kufanya kwa siri. Kwa siri mbele ya macho ya wengine, lakini mbele za Mungu sio siri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema mimi natambua nilichokifanya. Natambua nilichokifanya. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Hujamtenda dhambi mke wako, umemtenda dhambi Mungu. Hujamtenda dhambi rafiki yako, umemtenda dhambi Mungu. Tafuta kupatana na Mungu. Hata kama kitu kinakuhanti, kinakuwa ni kigumu kutoka, nenda kwa baba wa kiroho, tafuta mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba jirani yako hajui kwamba wewe ni mwizi haikuhesabii wewe haki kwamba uko sawasawa mbele za Mungu. The fact kwamba unaiba kwa siri haileti haki kwamba wewe hauko sawasawa na Mungu. Haikusafishi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuondolei hiyo shida, hiyo kiu iko ndani. Kuna watu wameokoka lakini kuna vitu vinawasumbua. Kuna watu wameokoka tamaa zinawasumbua. Kuna watu wameokoka udokozi unawasumbua. Kuna watu mention kichochote ambacho wewe unasema mimi hichi kitu nakipitia. Kuna watu naongea hivi, Roho Mtakatifu najua naongea na mtu mahali hapa. Kuna mtu anasema nimeacha sigara lakini ana kiu ya sigara. Kuna mtu anasema nimeacha uzinzi, kuzinaa, lakini anazini kwenye ndoto. Ile kitu bado iko ndani. Adui anakuambia umeacha kimwili, lakini hii kitu iko ndani yako. Ndio maana Yesu akawaambia kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi. Akasema ndani ya moyo kuna hiki na hiki na hiki kiko ndani ya moyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunachokiona kwa nje Neema nakifanya, maana yake ni matokeo ya dhambi iliyo ndani yangu. Hiyo dhambi iko ndani yangu, ninapokifanya ukakiona, maana yake hiyo ni matokeo ya dhambi. Lakini dhambi yenyewe iko ndani, ama shida iko ndani, na hii ndio hatari zaidi, inanitenganisha na Mungu. Anasema kwa maana maovu, lakini maovu yenu yamenitenganisha mimi na ninyi, hata mkiomba siwezi kusikia tena. Haleluya. Dhambi yangu mbele yangu daima. Daudi alikuwa akitafuta msaada kwa Mungu. Wewe umetafuta msaada? Umetafuta msaada? Tumekuwa watu wa kulaumu tu kwamba wananisema hivi, wananiangalia hivi, wananifanya hivi. Umetafuta msaada? Tafuta msaada kwa Mungu, kuna msaada. Haleluya. Kwa Mungu kuna msaada. Narudia tena, tengeneza mahusiano na Mungu. Watch over yourself. Kuanzia sasa, watch over yourself. Inawezekana jirani yako asikwambie, huyu asikwambie, lakini hebu kaa na Roho Mtakatifu atakwambia. Hata hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu anaongea na wewe, Bwana, wewe unakosea hapa, wewe una shida hapa. Hakuna ushirika kati ya Mungu na dhambi. Anasema lakini tunaponyenyekea na kuziacha njia zetu mbaya, yeye kutoka mbinguni atasikia. Baada ya kuziacha njia zetu mbaya, watch over yourself. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma mstari wa 5 utatambua kwamba Daudi alikuwa akitafakari mno.
Aliwaza vitu vingi, akaenda mbali, akatambua hata nilichokifanya, kumbe nyumbani kitu kipo, kumbe nilizaliwa katika hali ya dhambi. Alikuwa anataka msaada, kumbe shida ipo, kumbe ulevi uko kwetu. Mwambie Bwana Yesu, hata kama kizazi kimeanza na kizazi, unaweza kunifungua. Unaweza kunifungua. Hata kama kuna watu walilewa wakafia kwenye pombe, unaweza kunifungua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu waliharibikiwa na umasikini, walipata shida, lakini unaweza kunifungua. Unaweza kunifungua. Unaweza kunipa jina jipya. Hata kama familia zetu zilijulikana kama familia za kichawi, familia za kishirikina, familia za uzinzi, za familia za kila namna ya uovu, unaweza kunipa jina jipya. Lakini anza kutafuta kufarakana na hicho kitu. Anza kutafuta kupambana na hicho kitu. Anza kuwa na nia na commitment ya kuacha hicho kitu. Utauona msaada wa Mungu. You will see God ukiamua. Kama utaamua, hicho kitu kinakuwa, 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 kinakuwa. Dada kaniambia kinakuwa kama chunusi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watch over yourself. Wewe ni kioo chako mwenyewe. Anasema jitazame kwenye kioo, utajua kuna chunusi hapa, kuna chunusi hapa, kuna chunusi hapa. Haleluya. Unaweza kuwa una chunusi, ukishika hivi unaona ana chunusi tu, lakini ukiangalia kioo unajua hii chunusi imeiva. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa usaha. Nina chunusi hapa, imekuwa usaha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tabia za uovu ukiziendekeza, usipotaka kubadilika na kuziacha, huwa zinakuwa, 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 zikishakuwa usaha inakuwa ni shida kubwa sana. Kama kuna maisha fulani unaishi, tambua kwamba uovu pia, ukitembea kwenye uovu unakuwa. Vijana wa sasa hivi wanasema unakuwa konki. Bwana Yesu asifiwe. Anayevuta mirungi, anayevuta, anayekunywa si konyagi, alianza kwenye vitu vidogo, hakuanzia kule. Kwa watoto wa Mungu tujifunze kutokuendekeza maisha, lakini bado tumaini lipo, hata kama umeenda mileage. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeenda mileage, hata kama unaona kuna uharibifu, mbona siwezi kurudi tena? Kwa Yesu kuna nafasi. Kwa Yesu kuna njia. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Ule mzigo ulikuwa kidogo, lakini ulipoendekeza tabia mzigo ukawa ni mkubwa. Na ukiangalia rekodi yako unaona ni uharibifu mkubwa sana. Nimeleta uharibifu hata kwenye jamii, nimeleta uharibifu kwenye familia, nimeleta uharibifu kazini. Lakini kwa Yesu kuna matumaini. Anategemea utageuka tu. Anasema njoni kwangu mliolemewa na mizigo, mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Hakuna anayetenda dhambi akafurahia, atakuwa anasumbuka tu. Hakuna anayependa kumkosea Mungu, atakuwa anasumbuka tu. Nafsi hai alitupulizia pumzi, tuna uungu ndani yetu. Hauwezi ukawa wewe ni kama jiwe kwamba wewe unafurahia uovu. Hakuna mtu anayesikia kwamba unapoendekeza uovu mwisho wake ni jehanamu akawa anafurahia tu. Huyo mtu utamuona bado amelemewa na mizigo kwa sababu imekuwa mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inside man kuna kujitambua kupo, kuna kujiuliza maswali kupo. Mimi njia hii mpaka lini? Maisha haya mpaka lini? Bado liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Yaani kushinda mkabidhi tu. Mwambie Bwana Yesu, mimi nimekuja. Mimi ni mtoto wako, nimekurudia. Nimesababisha uharibifu, nimeleta machukizo mengi, nimefanya kila shida, hata jamii nimepachika majina. Kuna watu wana majina ambayo sio kwako kwenye jamii, uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sio furaha kusikia mtu anaitwa changudoa. Sio furaha kusikia mtu anaitwa ni malaya. Sio furaha kusikia mtu anayejiuza. Lakini huyu ni mtoto wa Mungu, alizaliwa vizuri tu. Hausikii furaha kama mama kusikia mtoto anaitwa anajiuza, kusikia mtoto anaitwa ni muhuni, kusikia mtoto anaitwa ni mwizi. Yule mwizi anakaa sehemu fulani, yule malaya anakaa sehemu fulani. Hayo sio majina mazuri, lakini unapokwenda kwa Yesu anakusafisha, anakufanya kiumbe kipya, anakupa jina jipya, anaondoa uovu wako, anakuvalisha mavazi mengine. Automatically anakupa jina jipya. Anasema anakupa jina la sifa, anaanza kukupa jina la sifa.
Tumaini mpaka message hii inakufikia. Maana yake Yesu anakuambia bado kuna nafasi. Bado kuna nafasi ya kuanza upya. Anatamani tugeuke. Bado kuna nafasi ya kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Atakuvua hilo vazi, atakuvalisha vazi jingine, atakutambulisha kwa jina lingine. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Hilo jina ambalo adui alikutangazia kila mahali, limekukosesha kazi, limekukosesha marafiki, hakuna anayekusogelea, kila mtu anaona wewe ni mchafu. Mungu anasema yuko tayari kukutengeneza, yuko tayari kukuumba tena upya, yuko tayari kukufinyanga finyanga, yupo tayari. You just need to go again before him na kumwambia Bwana Yesu, nimekuja msalabani, naomba unigeuze, naomba unibadilishe. Watu wangapi walikuwa wakiimba nyimbo za dunia? Tunajua kina Chidumule, tunajua watu wangapi wamebadilika. Kuna watu walikuwa wachawi, kuna watu walikuwa wana dini nyingine, lakini sasa hivi they are servants of God. Mungu amewatengeneza, amewaambia nyinyi sio wachawi, you are the apostles. Wewe sio muuaji tena, wewe sio Sauli tena, wewe ni Paulo, wewe ni Paulo. Ingawa uliua watumishi wangu, lakini ulifanya hivyo katika enzi za ujinga. Lakini upande huu utajua kwamba kumtumikia Mungu na mateso utayapitia. Lakini akambadilisha jina, akamwita Paulo, kwa sababu Mungu alikuwa na maana yake, alimbadilisha jina. Nani ambaye Mungu anashindwa kumbadilisha jina sahi? Watu wamekuita muhuni, watu wamekuita malaya, atakubadilisha jina sahi. Bwana Yesu asifiwe. Je, watu wanakuita wewe ni mbea? Je, watu wanakuita wewe ni mchonganishi? Atakubadilisha jina. Wewe nenda tu mbele za Mungu, mwambie Bwana, hii ndio shida yangu, natamani kubadilika. Hili ndio tatizo langu, natamani kutoka hapa, nimekwama, natamani kutoka. Hii tabia imenitesa, natamani kuachilia. Atakubadilisha jina, I'm telling you. Ni baba gani asiyekuwa na huruma? Hata mbingu zinasema kuna kuwa na furaha, kuna kuwa na shangwe, kuna kuwa na sikukuu mwenye dhambi mmoja akitubu. Hata ule baba alifanya sherehe, akachinja na ndama, akamvika na mavazi mapya, mtoto amerudi. That is your father. Bwana Yesu asifiwe. Check over yourself and turn your ways. Hii ni message yangu na naamini wewe umeipokea in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.